Naweza kuchemsha na nyingine kwamba tulepo na kulapo. Christmas iko hata kama mchungaji kula afanyagi. Iko. Unaijua Christmas iko kwa sababu huna kiburudisho kingine. Unajua Christmas, hata mimi sikatai, kweli itakuwa iko. Kweli itakuwa iko. Mbona watu wako barabarani wanazunguka? Itakuwa iko. Lakini mimi binafsi sikukuu kwangu ni ile ya mwimba tenzi, ya kumkiri Mwokozi, yani kukiri msaada wa Bwana, kukiri neno la Mungu, kukiri kwamba Mungu, ningetamani wewe ujae kwenye moyo, kwenye ufahamu, kuliko fedha zilivyowahi kujaa, kuliko mume alivyowahi kujaa, kuliko mali zilivyowahi kujaa, kuliko watoto walivyowahi kujaa. Ninaomba ujae kwenye ufahamu Bwana, ujae, ujae, ujae. Leta suluhisho la kweli kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye ufahamu wangu, kuliko suluhisho lililowahi kuletwa na mume wangu, lililowahi kuletwa na mke wangu, lililowahi kuletwa na pesa. Mungu, wewe ni suluhisho. Kwa maandiko yako imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno yanalotoka kwenye kinywa chako. Ninaomba Bwana, hilo neno linalompa mwanadamu kuishi zaidi ya mkate likawe dhahiri kwenye ufahamu wangu, kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu. Hilo neno lilo zaidi ya mkate, hilo neno mimi kwangu, hiyo ndio sikukuu. Sio ya tarehe 25 wala sio ya tarehe 1, ni ya kila siku. Kila siku hiyo sikukuu yangu ni ya kila siku, haipungui thamani mpaka hayo maandiko yamekuwa dhahiri kwenye maisha ya mwanadamu. Hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu asifiwe.